Hello, yes, karibu tena katika YouTube channel yetu. Jina langu ni Marietha. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, basi usisahau kusubscribe channel yetu kwa kupata mafunzo endelevu. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kuweza kukutana tena kwenye mafunzo mengine. Sasa basi, nifuatilie nawe utaelewa kwa urahisi kabisa. Leo tunajifunza somo la Yebo FASTA. Sasa hii Yebo FASTA yetu yenyewe tutaanza kuisuka chini noti. Mistari miwili ya chini huku unaweza ukakata kama mimi ambavyo nimekata. Unaona hiyo mistari, tumekata mstari wa kwanza na tukakata pia mstari wa pili. Sawa? Hii inakusababishia sehemu yako ya chini huku kuwa na muonekano mzuri zaidi. Lakini hizi tunazosuka hapa ni Yebo FASTA tu. Kwa hiyo naona ukiipenda unaweza ukaweka hair hii mistari miwili ya knotless. Sawa? Yes, na somo la knotless pia nitaliweka tena. Sasa basi, ukitaka kusuka Yebo FASTA hakikisha kwamba unasuka nywele 8 au nywele 7 ndo zinapendeza sana. Sawa? Hapa leo sisi tutasuka nywele 8. Sawa? Yes. Kwa nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Chuo chetu kipo Mabibo. Na wewe kama mwanafunzi ambaye unapenda kujiunga na madarasa ya urembo, karibu. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kidogo kidogo. Mahali tulipo ni Mabibo Msikitini. Wale wanaotoka mikoani, hosteli zipo. Karibuni, mafunzo ni mazuri na huyu anayetusikia leo hapa ni mwanafunzi. Kumbuka alikuja katika chuo cha Marietha akiwa hajui kabisa hata kushika butu, lakini leo hii anaweza kusuka kama hivi ambavyo mnamuona anasuka hapa. Na wewe mwanafunzi ambaye unatamani kujiunga na madarasa ya urembo, nikutoe hofu. Wewe karibu, hata kama hujui kushika nywele, njoo tutakufundisha na utajua. Na uzuri ukishamaliza kusoma katika chuo chetu unapata cheti na tunakupatia pia mwezi wa kwenda field mmoja. Na ukishapata field ni ina maana umeshapata kazi. Sawa? Basi nifuatilie hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umeona? Utachukua tu nywele moja kama hivyo, alafu utaiweka hapo mwanzoni kabisa. Sikia nikwambie, unavosuka hii Yebo FASTA unasuka tu kama nywele ya mkono. Sawa? Unasuka kama nywele ya mkono. Alafu nywele ya mkono pia nitaweka ili somo. Sijaweka ili somo la nywele ya mkono, ila na wa promise nitaliweka pia. Tutajifunza pia namna ya kusuka nywele ya mkono. Sawa? Kwa hiyo sasa wewe ambaye unajua nywele ya mkono, una idea kidogo, basi twende hapa utapata kitu kizuri sana. Kwanza nimesema ukiwa unasuka hizi nywele, hakikisha unasuka nywele 8, 7 ndo zinapendeza. Sio mteja anakuja anakuambia nataka nywele 5. Nywele 5 huwaga hazipendezi. 8, 7 zinapendeza sana. Sawa? 8 au 7 ndo zinapendeza vizuri. Umeona? Kwa hiyo hapa tunasuka tu kama nywele ya mkono. Isipokuwa kuna sehemu tunasimama tunaweka rasta, na sehemu zenyewe tutasimama tutaweka rasta, nitakuonyesha. Angalia tunavosuka. Umeona? Tunazipokea zote hapo, tunaenda kugandamiza na kidole gumba, tunasogeza kidole cha katikati cha kwanza. Hii ni nature ya kusuka. Mara zote naelekeza jinsi ya kutumia hivi vidole vitatu hapa. Kwa hiyo ukiwa unasuka yeboyebo, ukiwa unasuka hii hapa Yebo FASTA, ukiwa unasuka mbinjuo, ukiwa unasuka yeboyebo, kanuni ni moja tu. Vidole vitatu vya mwanzoni ndivyo vinavyohusika kwenye kusuka. Tumeelewana? Ehe, angalia hapo tunavyovitumia hivyo vidole vitatu. Sawa? Tunaenda na gumba, tunashika nywele zetu zote. Angalia, tunaenda na gumba, tunagandamiza hii nywele ya katikati na gumba, then tunasogeza kidole cha katikati. Hicho kidole cha katikati kinashika nywele ambayo inaachwa na kidole cha kwanza. Then tunaenda kupokea kule mwishoni. Sawa? Ehe, tunarudi tena. Ni wakati gani unakuja kuweka rasta? Unapoenda mara ya kwanza, mara ya pili. Hapa ukiwa unasafisha ndio unakuja kuongezea nini? Unakuja kuongezea rasta. Kwa hiyo sasa wakati unaenda mara ya kwanza, mara ya pili, ukija kuongeza rasta, kumbuka rasta uliochukua mwanzoni na rasta unaokuja kuichukua unavyoendelea haiwi sawa sawa. Kadri unavyokuja nyuma unaongeza ukubwa wa rasta. Sawa, umeona kama hapo tumeongeza ukubwa wa rasta. Alafu tukija kusuka sasa, tunasuka tu kama nywele ya mkono. Ona, tunaweka kidole gumba, tunasogeza kidole cha katikati kushika hiyo nywele hapo, then kidole cha kwanza kuokota huku mwishoni, then unasafisha. Sawa? Ukishamaliza kusafisha hapa, ndipo unapokuja kuongeza rasta tena. Umeona? Tunaongeza tena rasta yetu hapo. Wakati unaongeza rasta, hakikisha unapata vile vidole vya kule mwisho kule viwili. Alafu kisha vipata hapo, kisha ongeza, unasuka tu kama nywele ya mkono. Umeona ambavyo tunasuka? Wala haina ugumu wowote, ni rahisi sana. Angalia tunavyoongeza rasta. Unapata vidole vyako vile mwishoni kule pap, unaweka. Then ukishaweka inakuja hapa walipo wenzake. Alafu unazishika zote nywele zako, unasuka tu kama nywele ya mkono. Angalia, tunabana hiyo ya katikati, then tunaenda kuokota kule juu. Kwa hiyo utafanya hivyo mara zote. Basi ukiwa unaendelea kushuka chini, unaendelea kuongeza rasta. Lakini pia wakati unaongeza rasta, hakikisha rasta zako haziwi nyingi sana wala haziwi chache sana. Kwa nini? Kwa sababu zikiwa nyingi sana nywele zinaonekana pia mbaya, lakini pia zikiwa chache sana zinaonekana kama nywele ya mkono. Kwa hiyo jitahidi sana kubalance, sawa? Kwa hiyo na ikifika mahali unaacha kuweka rasta, unasuka tu kwa kiasi ambacho umeweka rasta inakuwa inatosha. Usiendelee kuweka rasta mpaka mwisho. Kama hapo hivyo sisi tumeshatosha kuweka rasta. Kwa hiyo hapa tunaisuka tu mpaka mwisho, hatuongezi tena rasta, sawa? Lakini bila kusahau, wakati unasuka hii nywele zingatia sana, zingatia kufanyaje? Zingatia kuto kuweka marasta mengi sana na kuto kuweka rasta chache. Yani unakuwa una balance. Nikisema kubalance naeleweka, yani manywele ya marasta yasiwe mengi sana na wala zisiwe chache sana, sawa? Basi karibuni sana. Chuo kinapatikana Mabibo. Kwa wale wanafunzi ambao wanatoka mikoani, hosteli zipo, usijali kabisa kuhusiana na hosteli. Hosteli zipo na gharama za hosteli ni nafuu sana, lakini pia hata mafunzo yetu gharama zake ni nafuu na una uwezo wa kulipa kidogo kidogo. Kwa full course gharama yake ni shilingi 500,000, lakini single course gharama yake ni 150,000, lakini short course gharama yake ni 300,000. Umeona bei ambavyo ziko poa. Yes, tunasuka tena. Angalia ninapoanza, naishika tu nywele yangu moja, naanzia hapo mwanzoni kabisa. Sawa, nikasemaje? Ukiwa unasuka, unasuka tu kama nywele ya mkono, isipokuwa kuna sehemu tunasimama tunaweka rasta. Ndo hiyo hapo, angalia, tunaweka kule kwenye vidole vya mwisho, tunaileta hapa walipo wenzake. Umeona? Ona tunavyorudi kama tu nywele ya mkono. Unagandamiza hiyo katikati, unasogeza kidole cha kwanza, mwishoni unaenda kuokota kule mwisho. Sawa? Haya, wakati unakuja kuongeza rasta hapa, hakikisha hauchukui kama ile ya mwanzo. Hakikisha unavyorudi nyuma rasta yako inaongezeka ukubwa, na sio unaongeza ukubwa kwa haraka. Yaani kwa mfano kama ulichukua ndogo kidogo, kwa hiyo ile inayokuja nyuma yake unaiongezea ukubwa kidogo. Sawa? Kwa unakuwa unaiongezea hivyo hivyo mpaka pale ambapo utaona kwamba rasta yangu imetosha. Nikasemaje? Ukiwa unaweka rasta, zingatia kubalance. Kivipi? Marasta yasiwe mengi sana kwenye hiyo nywele ulioikata, lakini pia zisipungue sana. Sawa? Kwa hiyo unakuwa una balance, zisiwe nyingi sana na wala zisiwe chache. Tumeelewana mwanafunzi wangu eh? Yes. Kwa hiyo wewe mwanafunzi ambaye hujui kabisa, wewe njoo MARIETHA BEAUTY SCHOOL, utajua na utaenda kuwaleta wenzako. Umeona sasa ambapo tumeongeza, angalia hiyo nywele, unaweza ukaona ina tofauti kuliko tulikoanzia na hapa tunapokuja kuweka. Ni kiasi, yani unaporudi nyuma, amini unapoongezea, hakikisha inakuwa kubwa.
Yani hakikisha umeiongeza. Nikisema kubwa, kuna mtu mwingine mwanafunzi hapa anachukua kubwa. Yani hakikisha ulipotoka kwenye rasta na unapoenda unaongezea kidogo kidogo. Si tumeelewana? Okay, sikia. Umeona hii nywele ambayo anakuja kuiongezea hapo ina utofauti na ile ya kwanza, lakini tofauti yake ni kidogo. Na ukishafika mahali ukaona kwamba rasta zimekutosha, basi hauna haja tena kuendelea kuweka rasta, unaisuka tu nywele yenyewe. Maana ukisema uweke rasta kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hii nywele inakuja kujaa mwishoni huku nyuma na inakuwa haipendezi. Sawa? Kwa hiyo unafanya hivi, ukishaona nywele yangu imeshatosha kuweka rasta, basi na wewe unaishia hapo hapo. Hii sehemu iliyobaki unaisuka bila kuongeza nini? Rasta. Alafu pia kingine, umeona sisi ambavyo tumepasua kwa nyuma hapo, inatupelekea hata tukija kumaliza hizi nywele zetu zinakuwa na muonekano mzuri sana. Basi mwanafunzi wangu, endelea kuniangalia hapo na imani utanielewa. Okay? Wewe ambaye una saluni na unataka mdada sehemu yoyote ambayo upo, wewe ni cheki nami nitakuconnect naye, alafu utamfurahia. Kwa nini? Kwa sababu amepata mafunzo mazuri sana. Angalia hii nywele inayosukwa hapa. Huyu ni mwanafunzi amejifunza na alikuwa hawezi kabisa, lakini leo hii angalia anavyosuka hii nywele. Kwa hiyo wanafunzi wangu wako very good. Hutajutia kupata mwanafunzi kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Sawa, karibu sana. Lakini pia wewe ambaye unahitaji set za makeup, tunauza. Kama uko mkoani, uko Dar es Salaam, hujui wapi ambapo unaweza kupata vifaa original vya makeup, ni cheki MARIETHA BEAUTY SCHOOL nami nitakutumia hata kama ni mkoani. Lakini kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo, Marietha School of Beauty. Lakini ukiwa na nywele yako nyingine unatamani mimi nikufundishe, basi niandikie comment yako hapo chini nami nitakufundisha kwa weledi kabisa. Sawa? Okay. Basi angalia tena hii nywele inavyosukwa ya Yebo FASTA. Nitakuelekeza mistari mitatu kama minne hivi na imani utatoka na kitu. Lakini pia kama hutakuwa hujaelewa, usiache kuniambia. Niandikie kwenye comment hapo, Madam Marietha, mimi sijakuelewa. Lakini pia ukiwa umenielewa, usiache kuniandikia comment yako hapo. Niandikie comment yako hapo nami nitaisoma. Lakini kingine cha muhimu na kuomba usiache kushare. Tafadhali nisaidie kushare kwa marafiki zako, kwa wapenzi wako, yani everywhere share. Sawa? Basi umeona tunakuja kusuka kama nywele ya mkono, isipokuwa kuna sehemu tunasimama tunaweka rasta. Sawa? Tizama sasa ninaposimama na kuweka rasta. Umeona? Angalia ninavyokuja huu upande wa juu, nikirudi hapa chini nasafisha nywele yangu. Umeona? Naisafisha. Nikisaisafisha nachukua nini? Nachukua rasta yangu. Sawa? Na nikishachukua rasta yangu nahakikisha kwamba naiweka kwa uchache, siiweki nyingi nyingi. Ukiweka nyingi nyingi itajaa mapema. Sawa? Kwa hiyo naweka kidogo kidogo, yani kadri ninavyoenda nyuma naongezea kidogo kidogo, kadri ninavyoenda nyuma naongezea kidogo kidogo. Umeona kama hiyo ukubwa wake? Yes. Kwa hiyo nikija tena kuweka nyingine inakuwa kubwa kidogo ya hiyo. Umeona? Aya, angalia tunavyosuka. Nasuka tu kama nywele ya mkono. Jamani, hii nywele ni rahisi. Yaani ni rahisi mno. Niamini ninachokuambia, ni rahisi. Wewe ukiniangalia tu hapa, ukimaliza tu kuangalia hapa, na wewe unakaa chini unaisuka hii nywele vizuri kabisa. Sawa? Endelea kunifuatilia. Umeona sasa, kwa mfano umeshaweka nywele yako rasta, umeona imetosha. Hapa mwanafunzi wangu anaona imetosha. So unaona ambavyo zinalingana?
Kwa jitahidi kubalance, jitahidi kuonekana zinalingana, sawa? Kwa nini? Hii nywele ukiipangilia mistari yako ikawa inalingana, basi inabeba tu tayari uzuri wake mapema. Lakini ukiwa unasuka mara nyingine kubwa, nyingine ndogo, zinakuwa hazipendezi. Kwa hakikisha zinalingana. Na usiweke rasta kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umeona sisi tumefika hapo, ni mahali kidogo sana. Yaani tumeweka, ukihesabu kuanzia mwanzo mpaka hapo tulipoacha kuweka rasta, sio sehemu ndefu. Umeelewa? Kwa utasuka kwa kiasi fulani hivi, alafu utaacha kuweka rasta. Utasuka tu nywele zako kama ambavyo umeshapangilia. Yaani utasuka kiasi ambacho unaona hizi zinatosha. Sawa mwanafunzi wangu eh? Yes. Haya, huu unakuwa ni mstari ambao na kuelekeza unakuwa wa mwisho. Sawa? Kwa nifuatilie na imani utaelewa na imani utatoka na kitu. Nimekuambia usuke ziwe 8. Umeona ambavyo zinapendeza eh? Yes, kwa nywele 8 zinapendeza sana ukiwa unasuka hii Ebo FASTA. Au ukiona umeshindwa kukata nywele 8, basi kata 7, lakini 8 zinapendeza zaidi. Alafu 8 hazisumbui, hata kama mtu muonekano wake wa kichwa haujakaa sawa sawa, ukisuka 8 zinapendeza tu. Yaani 8 zinapendeza mno. Sawa? Kwa hiyo unaona naweka tu nywele yangu hapo mwanzoni, then naanza kusuka kama tu nywele ya mkono, nasafisha. Nikiwa nasafisha hapa, nakuja kuongezea nini? Nakuja kuongezea rasta. Angalia nikisafisha hapa ninapokuja kuongezea rasta. Umeona, natoa vidole vyangu vya huku mwishoni kabisa, pap, naweka rasta yangu naileta hapa walipo wenzake. Nikakwambia ukiwa unaongezea rasta, hakikisha ya kwanza na ya pili hazifanani, hazifanani kwa ukubwa. Angalia hiyo ya tatu, umeweza ukaiona ni kubwa kidogo kuliko ya kwanza na ya pili. Na hii ya nne tunayokwenda kuiweka pia inaongezeka ukubwa. Tizama ukubwa. Si umeona inaongezeka? Yes. Kwa hiyo na wewe sasa ukianza nywele ya kwanza na ya pili, ya tatu zisilingane ukubwa. Kwa kadri unavyorudi nyuma unaongezea nini? Unaongezea wingi wa rasta. Tumeelewana? Ehe. Alafu pia unapoendelea kuongezea wingi wa rasta, inafika mahali unaacha kuweka rasta. Kama hapo sisi tumeshaachana na kuweka rasta, tunaisuka tu hiyo nywele mpaka inafika mwishoni. Tumeelewana wanafunzi wangu eh? Yes. Basi darasa la keki pia tunafundisha, darasa la ufundi cherehani pia tunafundisha. We mwanafunzi ambaye unatamani kusomea ufundi wa cherehani, karibu MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Lakini pia kama unatamani kusomea swala zima la keki pia tunafundisha. Karibu sana. Mahali tulipo ni Mabibo Msikitini. We mwanafunzi ambaye unatamani kujifunza kusuka na haujui kabisa, hiyo isikupe homa. Suluhisho ni MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Wewe njoo jiunge, jifunze nasi, utaelewa tu. Tunafundisha vizuri sana sana. Wanafunzi wengi wamekuja, mtu hajui hata kushika nywele, lakini mwisho wa siku anasuka. Kama huyu hapa mwenyewe anayetusikia hapa, alikuwa hajui kabisa. Tizama sasa anavyosuka vizuri. Sawa? Lakini pia wewe ambaye unahitaji mdada, uko mkoani, uko Dar es Salaam, popote unaponisikia, unahitaji mdada wa saluni, wewe ni cheki, mimi nitakuconnect naye. Lakini pia wanafunzi mnaotoka mikoani, unapokuja kusoma, kama umemaliza kusoma na hautaki kurudi mkoani, basi una uwezo wa kuendelea kukaa hostel na huku unafanya kazi, unaendelea tu kulipia sasa hostel. Sijui tumeelewana? Yaani umekuja, umesoma, umemaliza masomo yako na hautaki kurudi mkoani, basi una uwezo wa kuendelea kubaki chuoni, lakini unalipia hostel, unatoka chuoni, unaenda kwenye kazi na unarudi, unarudia hapo chuoni. Sio tumeelewana eh? Kwa hiyo ukimaliza mafunzo yako sio lazima tena urudi huko ambako umetoka. Una uwezo wa kubaki kwenye hostel zetu, unalipia hostel, then unatokea chuoni kwenda kazini. Ukimaliza kazini unarudi chuoni. Inawezekana. Tumeshasaidia Wasichana wa design hiyo wengi sana. Sawa, unaweza ukaona huo ni muonekano wa mwisho. Hii kazi imefanywa na mwanafunzi. Karibu sana MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Kwenye mitandao ya kijamii unatupata kwa jina la hilo hilo MARIETHA BEAUTY SCHOOL. TikTok MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Karibu sana. Lakini pia Instagram jina ni hilo hilo MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Bye, nikutakia wakati mwema. Karibu tena kwenye mafunzo yangu endelevu. Nywele yoyote ambayo unapenda mimi nikufundishe, wewe dondesha comment hapo. Mimi nitakufundisha kwa weledi na utajua tu. Unaweza ukaona chini tumekata mistari yetu miwili tu ya noti. Unaona ambavyo imekaa vizuri. Kwa hiyo na mimi ningependa na wewe ufanye kama hivyo ambavyo mimi nimefanya. Bye bye, next time.